Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Habib Sheikh Mziwanda, Allah akulipe kila kheri na ajalie nasaha zako hizi ziwe ni manufaa makubwa kwetu, kama ambavyo tumesikia na tumezielewa. Basi Mwenyezi Mungu ajalie tuziishi katika maisha yetu. Hali ndio kama tulivyoelezwa kwamba sheria ya Kiislamu yatakiwa isomwe na ina wenyewe wa kuisemea au kuisema. Sasa hivi kila mtu asema tu kwenye mabaraza ya kahawa, humu kwenye mitandao ya kijamii ndio usiseme. Fatwa zafyatuliwa tu. Sasa alojisemea mmoja katika mashehe, simkumbuki si nani yule, Sheikh Ali Muhidini Mkoyogole. Sasa kuna fatwa na fyatwa. Alikumbusha hapa ndugu yangu Sheikh Mziwanda, tulikuwa pamoja katika baadhi ya maeneo, huwa akaisema sana hii, lakini kwa kuwa mara nyingi tunakuwa pamoja na Sheikh Mziwanda, basi Sheikh Mkoyogole akaisema hiyo kwamba siku hizi kuna fyatwa, si fatwa. Maana kila mtu anaweza akatoa fatwa. Mtu akiwa na msahafu wake wa tafsiri ya Kiswahili au ya Kiingereza, akiwa na Sahihul Bukhari ya Kiingereza, basi na yeye tayari ana uwezo wa kutoa fatwa. Kwa hiyo takiwa jamani, ilmu tuisomeni sana, na kwa kuwa hatuwezi kusoma sote tukafikia kutoa hizo fatwa, basi yatakiwa kuwe na wengine nasi tuwafuata wale waliosoma, kwa sababu kuna mufti na mustafti. Hao ni watu lazima wawepo. Kuna watu waliambiwa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kuna wale waambiwa wa atiu Allah wa atiu rasul wa ulil amri minkum. Kwa kuna ulil amri na kuna wanaotakiwa kuwatii ulil amri. Kuwatii ulil amri si kusikiza amri zao tu, vile vile na kusikiliza fatwa zao, kwamba haya bwana, masala haya wasemaje hapa Sheikh? Sheikh atoe fatwa na wewe useme sam'an wa tawa. Ndio maana sikuwa na mimi natoa mawaidha tena hapa jamani, lakini ni katika kuyarakizisha maneno ya shekhe hapa. Zamani watunzi wa vitabu hizi kina Minhaj Talibin na vingine vilivyotangulia na vilivyokuja baada yake na shuruhi zake na kadhalika, na kina hizi nini Muqaddimatul Hadramia, walikuwa wanatunga vitabu pasi na kuweka adila mule kwenye vitabu. Imam Nawawi anakuambia faradhi za udhu ni sita katika kitabu chake Minhajut Talibin, lakini hakupi dalili ya kuwa faradhi za udhu ni sita, hali ya kuwa kazipata kutoka kwenye dalili. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa imejengeka kwamba mtu aliyefikia martaba yake yeye, kazi yake ni kuwatolea sheria kutoka katika Qur'ani na Sunna wale ambao ni kina sisi ambao hatujakuwa na uwezo wa kuzitoa adila zile kutoka katika Qur'an na Sunna. Yeye ni kututolea sisi tufanyie kazi. Kwa lugha nyingine ni kututafunia tumeze. Kesha tafuta, kesha pika, kesha pakua, atafuna, sisi twameza. Na watu walikuwa wakimwona mtu kama yeye, wajua huyu bwana hatuna wasiwasi naye, alichokisema ndicho. Wanachukua, wanameza, wanafanyia kazi. Hawa nimetaja ni hawa kina Imam Nawawi. Sasa leo hii mtu kila mtu ataka ukisema jambo umpe dalili. Bwana, faradhi za udhu ni sita, dalili yake nini? Wewe mwenyewe maana ya dalili huijui. Ikitolewa hiyo dalili utaielewa?
Hili neno dalili maana yake huijui, utaelewa maana ya dalili? Haya ndio maisha tunaoishi sasa hivi. Mtu anasema kwamba unamfuata Imam Shafi, unamfuataje mtu bwana? Kitabullah wa sunnat Rasulillah. Wewe una uwezo wa kufanya kitabullah wewe? Hao wenyewe kina Imam Nawawi sasa niliomtaja sasa hivi hapa, ambaye alikuwa akitafuna katutafunia sisi tumeze huyu. Wao wenyewe wamefuata madhhabi ya kina Imam Shafi na wengine. Na Imam Nawawi hakuna asiyekubali kwamba ni muhadithi mkubwa. Imam Ibn Hajar al-Asqalani hakuna asiyekubali kwamba ni muhadithi mkubwa. Ibn Kathir al-Hafidh hakuna asiyekubali kwamba ni muhadithi mkubwa. Al-Imam Razi hakuna asiyekubali kwamba ni muhadithi mufassir. Al-Imam Al-Qurtubi hakuna asiyekubali kwamba ni mufassiri muhadith. Lakini hawa walikuwa na madhhabi yao. Al-Imam Al-Qurtubi ni Maliki, Al-Imam Razi ni Shafi'i. Hao hufadhi niliowataja kina Ibn Hajar ni Shafi'ia wote. Wako kuna kina Ibn al-Qayyim ni Hanbalia, na wengine na wengine na wengine, sina haja ya kuwataja hapa. Na wao walikuwa wamekamilika katika ala na kila kitu kinachohitajika katika sheria. Lakini sasa wao walikuwa wakifuata hayo madhahibi. Itakuja kwa wewe na mimi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tuichukueni sheria kwa wenyewe. Tutapata shida na tutapotoka iwapo kila mtu atataka aitoe mwenyewe kwenye Qur'ani na Sunna. Sheikh akashasema mengi sana hapa. Nimeupenda sana ule msemo aliosema la yalzamu min sihhati dalili sihhatu listidlali. Hakulazim, ni kaida hiyo, hakulazim kutokana na kusihi dalili kusihi istidlali, kwamba kwa kuwa hii ni dalili iliyo sahihi kabisa, basi si lazima iwe dalili nini wewe kutolea dalili hiyo juu ya jambo fulani iwe uko sahihi. Mwenyezi Mungu akupe umri Sheikh Mziwanda, aisalimishe fikra yako hivyo hivyo na aizidishe na akuzidishie ilmu inshallah. Baada ya hapa inshallah ni wakati wa swala aljuma umefika. Baada ya dua tutaingia msikitini, ambao wanahitaji maandalizi ya udhu na kadhalika watafanya ili tuingie hapo tuswali. Nafikiri kuna matangazo ya ratiba, sio? Inshallah muda umeenda, lakini baada ya asri kuna muhadhara mwingine kama huu inshallah, ambao huwa baada ya asri utakuwa unawazungumzia ni kina nani sufia. Huu mhadhara nao ni muhimu sana. Ni kina nani sufia? Sisi ndio sufia sote sisi, au ni wafuasi wa sufia kama hatujafikia kuwa sufia. Mwenyezi Mungu atufikishe inshallah. Kwa ukisikia sufi, kwa wale wenzetu wale ambao wanabidiisha na kushirikisha na kukufurisha, hao sufia wote makafiri, na ndio sisi sote watuhitaji ni makafiri, wanatuita ima makafiri au mushirikina au watu wa bid'a. Akikuheshimu kidogo atakuita mtu wa bid'a. Hapo ndo kakuheshimu akikuita mtu wa bid'a, wa ila we ni mushriki, kuburi. Hao ndo majina yao. Kwa hiyo sasa hawa wanaoitwa kuburi, wanaoitwa mushirikina ni kina nani? Ni mhadhara muhimu sana, tusiukose inshallah. Dua Sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلاة تنجينا بها من أهوال يوم القيامة يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
الله أكبر. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر